Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Viongozi wa chama chetu kutoka nchi nzima, kwa maana viongozi wetu kutoka Tanzania bara, mikoa yote, na viongozi wetu kutoka Zanzibar ambao wote ni wajumbe wa halmashauri kuu, tumeweza kukutana kwa ajili ya kutimiza matakwa ya kikatiba ya chama chetu ya kuangalia shughuli mbalimbali za chama na kutoa maelekezo, kwa sababu nyinyi ndio ambao mko na wananchi kwenye mikoa huko chini, na nyinyi ndio mnatoa maelekezo ya kisera na maelekezo ya kimikakati kwa ajili ya kamati kuu na secretariat kuweza kuyafanyia kazi. Napenda niwashukuru sana. Najua wengi mmetoka sehemu mbalimbali za nchi, kila kona ya nchi. Tunafurahi kwamba hakuna mkoa ambao haujawakilishwa leo, na hii inaonyesha kwamba chama chetu ni chama ambacho ni cha kitaifa na ni chama ambacho kimekamilika, sio tu kwenye kitaifa, lakini pili kwa mujibu wa sura ya nchi yetu, kwa maana ya kwamba ina pande zote mbili za muungano ambazo zimekamilika. Nafahamu tangu tumekutana mara ya mwisho kumekuwa na wenzetu ambao wametangulia mbele ya haki. Kwa nilikuwa naomba tuchukue fursa hii kwa dakika moja tusimame kwa ajili ya kuwakumbuka wajumbe wenzetu wa kamati kuu halmashauri kuu ambao wametangulia mbele ya haki, na tuweze kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu ili Mwenyezi Mungu azilaze roho zao mahala pema peponi. Asanteni sana. Asanteni sana. Tunakutana leo vyama vya siasa vikiwa vinafanya kazi kwenye mazingira magumu sana. Vyombo vya habari ambavyo ndio tunategemea kupasha wananchi habari, kuchambua sera za vyama mbalimbali ili wananchi waweze kuchagua sera zipi ni bora na sera zipi hazifai. Lakini vyombo vya habari navyo vipo kwenye mazingira magumu sana. Jana na leo tumesoma au kusikiliza hotuba ambayo waziri wa mambo ya nje ndugu Kabudi ameitoa kule Umoja wa Mataifa, akisifia kwamba Tanzania imeshamiri, ina mamia ya magazeti, ina mamia ya redio, ina makumi ya televisheni. Kwa hiyo ni nchi ambayo ina uhuru mkubwa wa habari, kwamba anaenda kueleza vitu ambavyo havina ukweli wowote, lakini ni wajibu wetu kutokukata tamaa, kuendelea kupambana, kuhakikisha tunasemea vyombo vya habari, sababu vyombo vya habari ndivyo vyombo ambavyo vinatoa feedback ya namna gani ambavyo viongozi tunaendesha nchi na kwa taarifu wananchi ni masuala gani ambayo wanaweza wakayatilia maanani. Pia amezungumza kuhusu vyama vya siasa Kwamba kuna vyama 21 vingine vina wabunge, lakini nyinyi ni mashahidi, mnajua kwamba miongoni mwenu kuna viongozi ambao mmekamatwa, mmewekwa ndani mikoani kwenu kwa kufanya tu shughuli za ndani, kwa kuendesha vikao. Viongozi wenu hapa meza kuu, kila tukienda kufanya mikutano, tukija kwenu kufanya mikutano, mikutano ya ndani inazuiwa. Juzi namsikia waziri wa mambo ya ndani anasema kwamba yeye hajapata barua ya kukataliwa chama chochote kufanya mkutano. Kwanza aliyezuia mikutano ni bosi wake Rais Magufuli. Sisi tunaendaje kukata rufaa kwa waziri wakati aliyezuia ni rais? Lakini pili, waziri mwenyewe huyu mwaka huu wakati tuko Zanzibar, sisi tukiwa Pemba, mahali mna Babdundo kama mnakumbuka, tukiwa Pemba, yeye akaenda Unguja akasema kwamba marufuku vyama vya siasa kufanya mikutano Zanzibar. Sasa yeye mwenyewe ametoa hiyo marufuku, anataka sisi tumwandikie barua ya nini? Vyama kufanya mikutano ni haki ya kikatiba. Vyama kufanya mikutano ni haki ya kisheria. Na mwakilishi wa msajili wa vyama yuko hapa, amwambie msajili kama kweli msajili ni mlezi wa vyama, anaona vyama kwa miaka 4 mpaka sasa tumezuiwa kufanya shughuli zetu za kisiasa za kisheria. Watu wa Chama cha Mapinduzi wanafanya mikutano, wanafanya maandamano, msajili wa vyama anawatazama. Mama, mfahamishe msajili kama yeye ni mlezi wa vyama atende haki, atuache tufanye kazi. CCM wanataka tuingie kwenye uchaguzi, wenyewe wako mikono wazi, sisi tumefungwa mikono. Lakini tunawaambia hata wafanye nini, hawatazuia kampeni kufanyika. Na kampeni zikifanyika, tutahakikisha muda huo mfupi tunaupata wa kufanya kampeni, tunawaeleza wananchi ukweli wa halisi wa nchi yetu jinsi ambavyo inaongozwa, ili kuweza kufanya mabadiliko ambayo yanatakiwa. Sasa wajumbe, nyinyi mnatoka mikoani na mnajua huu ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Huu ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Licha ya kubanwa, licha ya kuzuiwa kufanya mikutano, kwa sababu hamna mtawala anayekupa mamlaka kwenye sahani la dhahabu, sahani la fedha wanasema. Ni lazima tujipange, twende chini, tuhakikishe tunashiriki kikamilifu katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Wengi mnatoka vijijini. Tuna vijiji 12,423. Hakikisheni viongozi ngazi ya mikoa, shusheni kwenye majimbo, shukeni kwenye kata. Isitokee kijiji ambacho hatuna wagombea, kwa sababu unapokuwa hauna wagombea moja kwa moja tayari umeshajitangazia kushindwa. Isitokee kitongoji ambacho hatuna wagombea, na isitokee mitaa ambayo hatuna wagombea. Chama cha siasa wajibu wake mkubwa ni kuleta mabadiliko ya wananchi, lakini lazima kishike dola kwanza. Na dola inaanza kwenye vijiji, kwenye mitaa, kwenye vitongoji. Tuwe viongozi ambao tunakwenda na usianzie mbali, manake hamna mtu ambaye anaishi hewani. Kama wewe unaishi mjini, kuna mtaa ambao unaishi, si ndio? Kama wewe unaishi maeneo ya vijijini, kuna kijiji ambacho unaishi, si ndio? Kwa anza kujitazama mwenyewe pale mtaani kwako, uhai wa chama ukoje? Pale kijijini kwako unakoishi, uhai wa chama ukoje? Na uhakikishe kwanza, kuanzia pale unapokaa wewe, kuna wagombea kamili, Kama ni kijiji ni mwenyekiti na kamati yake ile halmashauri ya kijiji. Kama ni mtaa ni mwenyekiti na wale wajumbe wake watano. Anzia hapo, then unakwenda sehemu nyingine. Tusitafute visingizio vya kushindwa kushiriki kwenye uchaguzi, sababu CCM wanataka tukate tamaa, na ndio maana wametubana muda wote huu.
Sheria ya vyama vya siasa, tumetunga sheria ya jeshi la polisi na polisi wasaidizi sura ya 322. Katika sheria hiyo masuala ya mikusanyiko, maandamano, mikutano yanaratibiwa na hizo sheria. Na kwenye katiba ambapo wamesema kwamba raia wana uhuru wao kukusanyika, raia wana uhuru wa kutoa mawazo yao, kuna kipengele kinachofuata kwamba lazima uhuru huo uwe na mipaka, na kwamba katika hiyo ibara ya 30 mipaka ile sheria zitatungwa sasa ili kuonyesha mipaka hiyo. Sasa sheria zilizotungwa kuonyesha mipaka hiyo ndo pamoja na jeshi la polisi, ya vyama vya siasa. Sasa kuna wakati wa vyama vya siasa ama kikundi cha watu wanataka kukusanyika. Sheria inasema wanapotaka kukusanyika kwa jambo lolote, basi waombe au watoe taarifa kwa kiongozi wa polisi wa eneo lile. Sasa inapotokea kiongozi wa polisi wa eneo lile amekaa kimya, maana yake hiyo shughuli itaendelea. Lakini asipokaa kimya, ataandika barua kwamba shughuli mliotaka kufanya hapo kukusanyika, msikusanyike kutokana na sababu tulizonazo hapa za kiusalama. Sasa inatokea hao wanapopewa majibu ya namna hiyo, na majibu hayo wamepewa kwa mujibu wa sheria, kwa matakwa ya sheria. Ukienda usome kuanzia kifungu cha 43 mpaka 46 cha sheria ya jeshi la polisi. Kwa hiyo wanatakiwa wasiendelee, na wataelekezwa siku gani mwafaka watafanya shughuli yao. Wapo baadhi wamekuwa wakikaidi yale maelekezo, na ni maelekezo ya kisheria. Wanarudi wanasema katiba ni kama nilivyoeleza. Sasa kwa sababu kazi ya jeshi la polisi ni kuangalia pia haki za watu wengine, kwa sababu nyinyi mtakapokatazwa, kwa mfano mmekatazwa kwamba hamtakusanyika maeneo hapa tulipo, lazima watu walioko maeneo haya na wao haki zao zilindwe, sio zile za kwenu tu mnaotaka kufanya hiyo shughuli. Sasa tumeshuhudia polisi wakishachukua hatua, kwa sababu jeshi la polisi haliwezi kushindwa. Hatuwezi tukawa na nchi yenye jeshi la polisi linalokimbia watu wanaolazimisha kufanya mambo ambayo serikali imekataza. Kwa hiyo jeshi la polisi kama kawaida tumewashuhudia wanakwenda kuzuia, wanakwenda wanatangaza mtawanyike, ama sivyo tutatumia nguvu, lakini bado raia anakaidi, ndipo pale nguvu hutumika. Sasa nguvu zinapotumika ndo hapo tumeshuhudia kama watu wanaokimbilia kwenda kuiba mafuta, roli limepasuka, mwenye ndoo haya, mwenye nini haya, mwenye karai haya. Matokeo yake ni nini? Matokeo yake wengine wanakufa, wengine wanajeruhiwa. Kwa hiyo ndo hivyo hivyo polisi watakaposonga mbele, baada ya muda ndo utaona mwingine kavunjwa mguu, mwingine sauti haitoki. Ni madhara walioyapata kutokana na kukaidi amri ya jeshi. Lakini pia wamekuwa wakielekezwa kwamba ili muweze kufanya shughuli yenu mkiona mmezuiwa na polisi, sheria iko wazi. Ukisoma kifungu cha 43 kwamba unakata rufaa kwa waziri, na waziri mwenye dhamana ndio mimi, waziri wa mambo ya ndani ya nchi, waziri wenu, waziri ambaye na mimi natambua umuhimu wa haki za binadamu, natambua umuhimu wa watu kufanya shughuli zao. Nataka nikwambie Deo Kaji, tangu nimepewa kazi na Mheshimiwa Rais, hata siku moja sijawahi kupokea rufaa ya mtu yeyote, ya kikundi chochote, ya chama chochote, au iwe ni asasi isiyo ya kiraia, wakiwa wanataka nitoe maamuzi ambayo walikuwa wamezuiwa na afisa wa polisi. Sijawahi kupata. Ofisini nahitaji rufaa zije, rufaa haziji. Matokeo yake wanasema kwamba Haki za binadamu zinalindwa. Sasa nisingependa kuwa tunalirudia rudia, tunalirudia rudia, tunalirudia rudia. Tulishasema sana kama serikali. Sasa kurudia rudia, kurudia rudia, wakati mwingine tuna badala ya kusonga mbele kama serikali na wananchi tunakuwa tunarudi nyuma. Hebu tusonge mbele.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.